Sylvia, mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Umependeza sana.
Asante.
Wewe ndio malkia wetu sasa hivi.
Of course, yes.
Unajisikiaje lakini baada ya kuwa malkia Tanzania nzima?
Furaha. I feel lucky and blessed. Yes.
Unaamini kwamba sasa hivi wewe ndo mrembo Tanzania nzima, sijui kutoka wapi, si Morogoro, Tanga, Arusha, wewe ndo unawakilisha mrembo Tanzania nzima?
Mimi ndo ninayewakilisha, sio kwamba mimi ndo mrembo Tanzania nzima. Yes, warembo wanazidi kuzaliwa kila siku kila siku. Siwezi kusema mimi ndo mrembo Tanzania nzima. Ila kwa mwaka huu mimi ndo ninayewakilisha warembo wote Tanzania nzima.
Labda kwenye hali kama hii unapita unashindanishwa labda huyu yule, kitumbo joto huwa kinakuwaje pale labda?
Kitumbo joto lazima, kwa sababu mnakuwa wengi afu hujui nani anayeshinda. Kwa hiyo lazima uogope kidogo. Yeah.
Niambie maisha yako sasa hivi yamebadilika kiasi gani baada ya kuwa Miss Tanzania 2019?
Kusema ukweli, life has changed. Sio kwamba yamebadilika kwamba na mimi nimebadilika, hapana. It's just like kama sasa hivi nalikwa kama special appearance, ambapo ningekuwa Sylvia wa zamani, ningekuja tu kama Sylvia kawaida and kila mtu angeendelea na mambo yake, lakini umeona nimefika, everybody was like Miss Tanzania and all that. Kwa hiyo maisha yamebadilika whether I like it or not. Maisha yamebadilika. And kitu kingine, na majukumu yameongezeka. Yeah.
Majukumu kama yapi?
Na majukumu ya Miss Mwanza, na majukumu ya Miss Lake Zone, majukumu ya Miss Tanzania. I have to give back to my community. Kwa hiyo natakiwa niwe balozi mzuri. I have to be very careful kwa kila kitu ninachokifanya. It's like that.
Mamisi wenzako ambao walishakutangulia miaka iliyopita, wakina Wema Sepetu, wakina Hamisa Mobetto, wakina Aunty Ezekiel, walionekana kama baada ya kutoka kwenye umisi wanahama kwenye fani, wanahamia kwenye fani labda ya sanaa, ya uigizaji na uimbaji. Tegemea siku moja tukuone huko.
Well, tasnia ya urembo, well, we say kuna fursa, alafu inakuza vipaji. Kwa kila mtu ana kipaji chake. Na hii ni njia tu ya kupita. It's just a stepping stone. Kwa believe me, if I have my talent na nikitaka kuexpose siku moja, you'll see me in the industry. Yes.
Kati ya wale ambao waliopita kina Wema sio nani, ni Miss gani ambaye alikuvutia zaidi na alikuinspire wewe kufanya Miss na ukashinda ile taji?
Kwa kweli ni wengi, ila one of them is Jokate Mwegelo, though yeye hakushinda. Ni wengi, kuna nani, Sylvia Bahamas, kuna Jacqueline Mengi, ni wengi. The industry ni wengi sana.
Vipi lakini simu zishaanza kuita simu?
Ndio.
Simu za kulundawa, yani vigogo. Nakutaka hapa njooni.
Hapana.
Haiwezekani.
Hapana. Kweli.
Semaga bana, mamisi wakitoka lazima kwanza wapitie pitie kwa vigogo kidogo, mara katoa gari hili, mara kampangishia huku na huku.
Jamani. Kila mtu na reputation yake. Kwa mimi hapana.
Rafiki zako ambao umeshiriki nao siku ile ya finali, da, mtaana nao wanasema da, sasa hivi bana Sylvia anatuvimbia bana. Sasa hivi tangu amekuwa Miss Tanzania, simu zetu apokei, message ajibu, anatublock Insta.
Hapana, sijafanya hivyo. Na siwezi. Why should I do that? Hamna sababu itakayonifanya nifanye hivyo.
Nataka nikupe nafasi labda kwa mfano naambia uchague bwana, msanii gani unahisi ungeweza kutoka naye kwenye mahusiano? Msanii. Na kwa nini? Niambia hakuna, najua muziki unapenda. Siku ile ulicheza.
Napenda muziki lakini yani sijajua bado ni nani nampenda sana mpaka nimfikirie kwenye mahusiano serious.
Taja wewe ambaye hata kufikiri sana.
Ambaye simfikiri sana hata kwenye mahusiano? Hapana, sidhani kama yupo. No comment.
Labda unataka labda mwanaume wa aina gani? Labda tuanzie hapo kwanza.
Jamani.
Au naye lazima awe modo. Umeona?
Yoyote tu atakayeletwa na Mwenyezi Mungu huyo huyo. Yes.
Hiyo sasa hivi kwani uko single mpaka unasema hivyo?
Ndio.
Jamani, hao ni majibu yake mwenyewe. Sijamtengeneza, anasema yuko single, ila wana single kama hamuamini. Hem, rudia tena. Ni kweli hapo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano?
No.
Tazama na watu wengi ujue. Unidanganyi mimi, unadanganya mashabiki zako, watu wanaokufuatilia. Sasa hivi ushakuwa role model, ushakuwa kioo. Mtu akitaka kuwa akishiriki Umisa sema natamani labda kama Sylvia Sebastian alishinda 2019.
No comment.
Ni uko single au kwenye mahusiano au umeamua tu kuminya?
Nimeamua kufanyaje?
Labda kuminya, yani unaweka kwanza pembeni.
Sipo kwenye mahusiano.
Na Urembo wote huu na uzuri wote, ina maana wanaume wameisha au ni aje?
Kwani urembo ni nini kwani?
Urembo ndo kama ulivyo wewe hivyo. Wewe si mrembo au wewe sio mrembo?
Kauli mbiu ya Miss Tanzania 2019 inasema urembo ni heshima. Yes, kwa urembo ni heshima, I might define that.
Bana, cha mwisho kumalizia basi kwa watu wanaokutazama sasa hivi.
Well, nataka support yao katika swala la kunipigia kura ili kuweza kunipa nafasi nzuri ya ushindi. Wanachotakiwa kufanya ni kudownload app ya Mobstar inayopatikana Play Store au App Store. Wanajifungulia akaunti yao binafsi kama wanavyojifungulia katika mitandao yoyote, Instagram au Facebook. Alafu una search jina langu linalopatikana kwa akaunti yangu, actually I mean, inapatikana kwa jina la Sylvia Sebastian. Una like picha zangu zote utakazoziona kwa alama ya nyota utakayokuwa unaiona katika kila picha. Alafu una share kwa ndugu na majamaa ili waweze kunisupport. Kura yako ni ya muhimu.